Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754299751 au 0713238822. Karibu Urio Real Estate Dodoma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi katika jamii yote yenye watu wengi, walimu ni takriban 60% ya watumishi wote Tanzania. Lakini unapokuwa unamiliki kundi kubwa kama hili, usitegemee kutoka na makundi. Lakini makundi hayo ni lazima yawe yote yanalenga mlengo mmoja, yasiyo makundi ambayo yanaelekea kugawanya chama. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mkuu, lakini kiongozi mzoefu, sitarajii kuendekeza makundi ambayo yalikuwa yamejengeka kwa kiasi fulani. Ninasema hivi kwa sababu ni kiongozi, nimekuwa ndani ya Chama cha Walimu Tanzania, lakini hata nilipokuwa nje ya Chama cha Walimu Tanzania kwa kipindi hicho, makundi yalijidhihirisha wazi. Na kwa maana hiyo sasa, kama kiongozi mkuu, kwanza ninakemea kwamba kusio na makundi, lakini pia nitajitahidi kushirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa makundi ambayo yanatugawa na hatimaye tunakosa nguvu ya kufanya vile ambavyo wanachama wanatarajia. Kimsingi makundi ya uchaguzi, mimi sikuwahi kuwa na kundi. Na kimsingi katika uchaguzi, chaguzi yoyote ile, hata iwe mwenyekiti wa mtaa, iwe balozi, kwa lazima kuna washabiki wanaotamani mtu wao achaguliwe. Lakini baada ya uchaguzi ni lazima kuungana na kufanya kazi ile ambayo wananchi au kundi lile limewachagua kuifanya. Kwa hiyo katika utaratibu wa makundi ni namna, ni silka ya kiongozi anayehitaji kuendekeza makundi. Lakini moja ya vitu ambavyo nilikuwa navipiga vita ni kuwa na makundi. Lakini makundi hayo kwa sasa natarajia hayatakuwepo. Kama yaliendelea kuwepo wakati mimi sipo, basi kwa sababu nimerudi, nitafanya utaratibu wa kila namna kukaa na viongozi, kukaa na makundi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba yale makundi tunavunja ili tufanye kazi ambayo walimu wanahitaji. Kimsingi kwanza nimeshukuru sana mapokezi niliyoyapata, sikutarajia, lakini niahidi tu kwamba si tu mkutano mkuu alionirejesha, lakini naahidi hata kwa walimu wote wa Tanzania kwamba niko imara, nitaendelea kusimamia kanuni na katiba, lakini kazi yetu kubwa ni kutetea maslahi ya wanachama na walimu wote wa Tanzania. Kwa hiyo ninaahidi tu kabisa kwamba kwa utaratibu ambao tunao kama chama, tutaendelea kuimarisha mshikamano kama viongozi, kuhakikisha kwamba tunatenda yale ambayo wanachama wanatarajia. Watarajie mambo mazuri na mabadiliko makubwa. Okay, kwa sababu ni jambo ambalo umeniambia na kwa sababu nilipoingia tu sikumuona na kwa sababu nilikuwa nje kabisa ya ukumbi, sasa ni jambo la mimi kupewa nafasi kushirikiana na viongozi walioko mezani kuona ni namna gani ya kutatua tatizo hilo. Kimsingi siwezi kusema lolote juu ya jambo hilo ni mpaka nitakapojiridhisha ni nini kilitokea.
Nimetoka kupewa nafasi muda mfupi uliopita. Sitofahamu iliyotokea wakati kikao kimeanza ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania waliamua maamuzi ya kuteua mwenyekiti mpya kuongoza kikao kutokana na kwamba wajumbe hawa hawakuwa na imani na mwenyekiti ambaye ni kaimu rais wakati huo. Kwa hiyo katiba inawaruhusu 2 ya 3 inaweza ikafanya maamuzi hata kubadili katiba. Kwa hiyo waliamua, kwa kuwa mwenyekiti huyo aliyekuwa anashika nafasi hiyo wakati huo kuendesha kikao hakuwa anaendana na mahitaji yao kwa wakati huo, waliamua akae pembeni ili ashike mwingine mwenyekiti wa muda, na katiba ya chama chetu inaruhusu hiyo hali. Na ndio maana mmeona waandishi wa habari, mwenyekiti mpya ndugu Suleiman Ikomba, mjumbe wa KUTI kutoka mkoa wa Dar es Salaam, alikaa pale mbele kuonyesha kikao, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia kikao kimekuwa kizuri chenye utulivu. Na baada ya pale wajumbe hawa sasa kupitia katiba hii ya chama cha walimu walifanya maamuzi sasa ya kuyasikiliza mashauri ya kinidhamu ya viongozi watatu akiwemo Lea Ulaya, Aliyekuwa amesimamishwa kama rais wa chama, lakini pia aliyekuwa katibu mkuu Bwana Deus Sefu aliyekuwa amesimamishwa pia naye kupitia Baraza la Taifa, na pia Abubakar Alawi aliyekuwa mweka hazina naye alikuwa amesimamishwa na Baraza la Taifa. Kwa hiyo mkutano mkuu huu unao mamlaka sasa ya kikatiba ya kuwaondoa kwenye nafasi zao, na hivyo maamuzi haya yamefanyika kwa mujibu wa katiba, ni maamuzi halali, na kuanzia sasa mkutano huu wa taifa umemrejesha ndugu Leah Ulaya kwenye nafasi yake ya rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Lakini pia kwa kuwa mkutano mkuu wa taifa ulikuwa umeshafanyika wa katikati wa nusu muhula, kanuni yetu kifungu cha 31 ya kanuni za Chama cha Walimu Tanzania inasema iwapo mkutano wa katikati umeshafanyika ule wa nusu muhula, nafasi ya katibu mkuu ikabaki wazi, naibu katibu mkuu anakuwa katibu mkuu. Kwa hiyo mkutano huu umetekeleza jukumu lake la kikatiba ya kwamba mimi nilikuwa naibu katibu mkuu, wamenipandisha sasa kuwa katibu mkuu kwa mujibu wa katiba, na kuanzia sasa mimi ndiye katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Kimsingi wajumbe hawa ni binadamu, walimu, wasomi. Kikao hiki kimetanguliwa na vikao vingine viwili, kikao cha kuti kilichoanza tarehe 10 hadi 12, kikao cha baraza kilichoanza tarehe 11, 13 hadi 14. Sasa niseme tu ukweli kwamba mwenendo wa mwenyekiti wa kaimu rais wakati huo ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao cha baraza haukuwa mzuri, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ajenda za kikao zinaandaliwa na mwenyekiti na katibu taifa. Baada ya pale ajenda hizo zinapelekwa kwenye kikao cha kuti, zinatengenezwa. Baada ya pale ajenda hizo zinakwenda kwenye baraza la taifa, zinaandaliwa kuingia mkutano mkuu. Mwenyekiti kaimu rais wakati huo ndugu Dina Mathamani hakuwatendea haki wajumbe wa baraza, kwa sababu zile ajenda ambazo leo walikuwa wanazipigania kwa kelele hakuwapa nafasi ya kuzithibitisha kwamba sasa ziingie mkutano mkuu. Ndipo mgogoro hapo ulipoanzia. Lakini kama mnavyofahamu, maandishi yote, kumbukumbu zote za chama hiki zinaanzia makao makuu, kwa maana ya katibu mkuu pamoja na secretariat. Sisi kama secretariat makao makuu tulishaandaa taarifa sasa hiyo ya kupeleka kwenye nini, mkutano mkuu. Imekuwa ikirekebishwa kikao hadi kikao. Kikao hiki sasa kwa mujibu wa katiba kina mamlaka ya kuthibitisha ajenda, ya kuamua ajenda hizi ziweje. Kwa hiyo kikao hiki kilipoona mwenyekiti huyo kaimu rais kwamba hawezi kuwasikiliza wanachokitaka kwa mujibu wa katiba, ndio maana maamuzi yale yalichukuliwa. Kikao hiki kilianza jana, ndio maana jana hawakuona dalili za mwenyekiti sasa kuwasikiliza. Ndio maana leo wakaja na maamuzi magumu ambayo wameyaona haya, lakini bahati nzuri yalikuwa ni maamuzi ya kujenga chama, na ndio maana baada ya matakwa yao kutekelezwa hapakuwa na vurugu tena. Swali la pili ni kwa nini sasa wajumbe walipotaka tena kumuondoa kaimu rais kwenye nafasi yake, mimi nikawasihi wasimuondoe. Tumepewa nasaha jana na mgeni rasmi, waziri wa kazi, dada yetu Profesa Joyce Ndalichako, kwamba chama hiki kina mipasuko, sasa kinahitaji kiunganike pamoja, kiwatumikie wanachama. Na mimi nikaona kama katibu mkuu mpya si busara sana na hekima kumuondoa kaimu rais kwenye nafasi yake, kwa sababu hii ingizidi kuleta mipasuko zaidi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nikaona ni busara sasa wajumbe hawa wamsamee kiongozi huyu, turudi kujenga chama na tuwahudumie wanachama.